Gen Z tuna msemo wetu kwamba mwanamke amenipanda kichwani akiwa amevuka baadhi ya mipaka. Sasa kwa nyie ambao ni maexpert, wewe ni Mr. Romantic, ni expert wa mapenzi, si ndio? Tunaamini hivyo kwa sisi vijana. Tunaamini mpaka mwanamke akupande kichwani, ametumia nguvu kubwa sana, yani amepambana, amejitahidi mno.
Ametumia nguvu kubwa.
Kwa upande wako, mpaka mwanamke akupande kichwani ni kitu gani anakuwa amefanya au dalili zipi akionyesha sema huyu mwanamke sasa huyu ananipanda kichwani?
Kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu amebariki wanawake ni kuwa na silaha ya ulimi, brother.
Ulimi.
Wanajua nini wanajua right button. Yani anajua mimi nikisema hivi ni tusi kubwa sana. Imagine labda huo umekaa na mwanamke miaka 10 au kumi na ngapi, mna watoto, kwenye kugombana kwambia kwanza watoto sio wa kwangu.
Ndio. Na hiyo inakujaga automatic.
No, yani nachojaribu kuelezea hapa ni kwamba hauna formula ya kujua kitu gani mwanamke anaweza akafanya au amekupanda kichwani. Yani wakiamua wanaweza kuwa hapo, ila as long as umeniuliza mimi binafsi, mi nafikiri tu kitendo chote ambacho kinakuwa kimevunja heshima kupitiliza.
Ndio. Sasa mimi nataka ukitaje, yani nataka ulitaje hilo jambo.
Hakuna sasa
Hakuna kitu specific.
Hakuna kitu specific kwa sababu maisha mimi yamenifundisha kwamba unaweza ukasema kitu fulani ndio sipendi sana, ukagundua kuna kitu kikubwa zaidi ambacho upendi zaidi ya hicho. Yaani nikupe mfano, labda unaweza ukasema mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye labda ana cheat labda.